Ni shujaa waliopoteza maisha wakitekeleza majukumu yao katika serikali.
Power and Your Majesty.
Shujaa watakaokumbukwa kwa kuimarisha usalama wa nchi hii.
I express my
Ila kwa familia zao ni mianya ambayo kamwe hakuna atakayeziba, nyuso za wajane zikidhihirisha upweke wa kuwakosa waume zao. Tulipata fursa ya kuzungumza na mama huyu ambaye pindi tu mumewe wa miaka 5 alipofariki kufuatia ajali, ndipo masaibu ya kukanwa na jamaa zake yalipoanza.
It was painful. Imekuwa uchungu tu sana. Nimekataliwa, wakasema hawana ukoo na mwanamke ambaye hazai. Cause nilikuwa sijazaa na ndugu yao.
Anatueleza kuwa hana budi ila kurejea nyumbani kwa mamake mzazi, lakini bado uchungu wa kumpoteza mumewe bado u moyoni.
Watu wa mzee wanataka vitu. So ikawa na mambo mengi sana ambayo ni ya uchungu. Haujatuliza roho yako, lakini mambo yameinuka.
Kama yeye na wengine wengi, kinachowapa motisha ni marupurupu wanayopata kutoka kwa serikali.
Hizo do unaonanga zikiwa mob juu unaekewa once. Lakini time yenye zitaisha, watu wenye mna spend nao hakuna mwenye atataka kukuona. Kwa hivyo ukipata do zako uweze, kama ni watu uko nao, waweke life poa, kama vile dawa angekuwa angewaeka.
Akizungumza katika hafla hiyo, waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiangi alionya kampuni za kuwafidia wajane kuhakikisha wamepiga jeki shughuli hiyo, maoni yaliyotiliwa maanani naye Inspekta Jenerali Hilary Mutyambai.
I will cancel the contract and I will ask the Attorney General to cancel the contract of any insurance company that is not performing, that is stressing the families of those who have departed.
Sitaki kusikia malipo ya wajane ijalipwa by the end of January. Hiyo tumekubaliana.
Hafla hii sasa itaadhimishwa kila mwaka ili kuwakumbuka na kuwaenzi maafisa walioaga dunia wakiwa kazini. Masaibu ya wajane kwenye kikosi cha polisi ni kilio cha miaka na mikaka, huku ikiwa si bayana iwapo watapata haki baada ya wapendwa wao kuwaacha wakiwa katika utendakazi wa serikali. Robi Omondi, K24, kaunti ya Nairobi.